E bana, ladies and gentlemen, tukizungumzia moja kati ya watu ambao wako wanahakikisha kwamba unafurahi na sio kufurahi tu, unafurahi kutokana na content ambayo anakupa. Ni jamaa ambaye nimekutana naye siku ya leo, King Julius, na ni moja kati ya watu ambao mimi nadhani kwamba kama humjui leo ndio siku ambayo utakuja kumjua zaidi. E bana, inakuwaje? Mambo vipi?
Niko fiti, wanaita King Julius, penda nite One Minute Man, wapenda nite Wololo TV.
Ukipenda mwite Wololo TV.
Kweli. Zote za kwangu.
E bana, mimi nataka tu nijue kitu kimoja hata kabla ni tufikie hapa. Swala zima la comedy ulijikuta accidentally ama ni kitu ambacho toka mdogo ulikuwa unaona lazima utaishia hapa?
Umaskini tu ndio ulinifikisha hapa. Umaskini tu, kosa pesa.
Kukosa pesa kulikufikisha hapa. Endapo kama haungeingia huku, ungejaribu huku igonge mwamba, unadhani sasa ungekuwa unafanya nini?
Nateseka juu ya kukosa pesa.
Ungekuwa unateseka kwa sababu ya kazi gani ambayo ungekuwa unaifanya labda?
Nimefanya kazi mingi, nimefanya kwa cyber pale, nimeingia pale kwa nimefanya pale kwa mechanic shop, so moja hizo. Lakini bado hustling hustle tu bado.
Okay.
Eh.
Leo tukurudi kwa event ya leo, kunafanyika uzinduzi wa album ya Mr. Seed. Na of course wewe ukionekana hapa design kama umekuja pia kusupport. Kuna namna ambavyo wewe na Mr. Seed kuna ushikaji wa karibu labda?
Hakuna uhusiano, ni mimi tu kama fan nimekuja kusupport.
Okay.
Eh.
Umekuja tu kama fan kusupport.
Kweli.
Unafuatilia sana mziki wa 254.
Nimefuatilia sana muziki wa 254 na pia napenda kusupport venye wana support huku kwa mtandao.
Tukizungumzia ishu nzima tu ya support, wewe ni moja kati ya watu ambao umepata support kubwa sana kutoka kwa mafans wako. Unapiga deal sana za matangazo, adverts na endorsements zinakuja sana. Nini ambacho unadhani kwamba unacho cha tofauti ambacho kinafanya labda wewe upate deal na watu wengine labda pia sio kama wapati lakini wewe unapata zaidi ya wengine?
I don't think kuna kitu different sana. Ni tu kila mtu akona opportunity yake. Yani space ni kubwa sana. Kila mtu apata opportunity yake kibinafsi, so mi tu niko na zangu kibinafsi. Mungu na nashukuru Mungu sana amenipatia hiyo favor, hiyo design.
Kuna vijana wengi ambao watakuwa na kuangalia hivi na kuangalia na comedians wengine ambao mnafanya content online, wanatamani sana kufika mahali umefikia. Nataka tu advice moja kwao.
We anza, usiongoje. Anza tu, focus pale, jipe time, bow down to the process.
Okay.
Hiyo design.
Eh bana, mimi nataka kuangalia hiyo kamera uambie washikaji wa subscribe hapa Rama K Online.
Naambia Rama K Online man is the biggest online show in Kenya man, tafadhali subscribe pale, usahau pia leave pale comment pia pale, like hii video, share kwa beshe zako, tupatane pale next time, si ndio? Hivyo hivyo. Shukrani.
Haijai kupingwa. Thank you so much mzee baba.
Shukran sana.
Hivyo.